Kutoka Samburu tuelekee kaunti ya Kisii ambapo huku gharama ya maisha ikiendelea kuwaponza wananchi wengi humu nchini, kundi moja la vijana katika kaunti hiyo ya Kisii linaendelea kujivunia juhudi zao baada ya kukumbatia kazi za kusafisha majumba ya mji huo. Crispin Otieno alitangamana na vijana hao na sasa anatuarifu.
Ni mwendo wa asubuhi mjini Kisii. Tunakutana na Kevin Onyango na wenzake wakiingia kazini katika jumba hili la kifahari katikati mwa mji huu. Lengo lao kuu likiwa ni kusafisha na kunadhifisha jumba hili. Usichokijua ni kwamba vijana hawa walianzisha kampuni ya kusafisha na kunadhifisha majumba baada ya janga la korona kuingia nchini mwaka 2020.
Tuliona jinsi watu wanavyokumbwa na shida ya usafi, tukaona mbona mimi kama kijana na vijana wenzangu tusijihusishe na usafi ambao watu wengi hupata shida kujihusisha nazo. Na pia katika nyanza za bedbugs tuliona kuwa watu wengi wana shida mingi za bedbugs ambao saa zingine unapata wanatupa vitu vyao kwa sababu hakuna mtu angeweza wasaidia.
Licha ya kufuzu kutoka vyuo mbalimbali nchini, ukosefu wa kazi uliwaleta pamoja kujitafutia njia ya kujikimu kimaisha kupitia kazi ya mikono.
Tangu korona ingie, vijana wengi na watu wengi walikosa kazi. So tuliungana vijana watatu, tukaonelea kwamba haja gani tukae nje tukilia hatuna kazi na ilihali tunaweza jiajiri. So tukaanza kazi tu kwa kuosha carpet tu. Tulienda tukaomba mtu ajira atupatie kazi ya kumwoshega tu carpet.
Kwa hilo sisi tumenufaika sana tangu waje waungane na sisi, ambapo pia ilikuwa ni jukumu langu kama kijana mwenzao kuwapa fursa ili wajumuike na sisi na tupate kushikana mkono katika kazi ya usafishaji wa mazingira.
Hapa kazi yao ni usafi wa viti, kupiga deki na kunadhifisha sehemu za kulala. Licha ya ufanisi huu, kazi hii pia inakumbwa na changamoto si haba.
Kifedha, saa zingine tunakosa fedha, saa zingine unapata umeitiwa, umepata ukandarasi mahali na pesa inakosa ya we kufanya ile kazi.
Shida ambazo tunapata katika hizi kazi zetu ni kwamba unapata kuna vijana huwa mnakuwa nao, lakini sasa ile trust unapeleka mtu kwa kazi, lakini sasa yeye anaenda anabadilisha vitu, anaanza kupora vitu mali za watu.
Vijana hawa pia wanajihusisha na kazi ya kutengeneza bustani za wateja wao.
Vijana wajitume. Tizama kitu ambacho unaweza kujihusisha nacho, kikukimu kimaisha. Iwepo kuna kazi zingine ambazo vijana huwa kwa kawaida wanaziona kama kazi chafu, ila kazi chafu ndio pesa safi.
Hii ikiwa ndiyo taswira kamili kwa vijana hawa, kwani licha ya kufuzu kutoka vyuo mbalimbali nchini, wanazidi kutoa wito kwa vijana wenzao kote nchini kukumbatia kazi ya mikono kama njia mojawapo ya kuimarisha hali yao ya maisha. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.